Afu wakakaa kushauriana, tukamdanganye baba, tukamdanganye baba. Familia ya uongo hiyo, baba muongo na watoto nao wakatunga uongo kuzidi wa baba. Tukamdanganye baba. Kwa wakatunga uongo, wakachukua kanzu ya Yusufu, wakachinja mbuzi, wakaipaka damu. Waongo hao hadi wanajua kusuka plani. Yaani mtu muongo achana naye. Wakapaka hadi damu, afu na muongo anajua kuigiza. Sifa ya uongo ni uigizaji pia. Akaondoka na ile kanzu. Au baba, mdogo wetu Yusufu amekufa, hata kanzu yake hii hapa. Kanzu yake hii hapa baba, kafa Yusufu. Baba yake, kaona kanzu kaamini. Kalia we mzee wa watu. Kumbuka hawa watoto wanaodanganya hivi ni vitukuu wa Ibrahimu, wajukuu wa Isaka, watoto wa Yakobo, familia ya wasema uongo. Na mkumbuke hata Yakobo huyu huyu anayedanganywa hapa, sio kwamba naye ni mwema sana, hajawahi sema uongo. Naye pia alishawahi kumdanganya baba yake kipindi kile cha baraka, baraka ile aliyoitoa. Esau ndiye aliyeitiwa baraka, ila Yakobo alifanyaje na mama yake? So alienda akaigiza yeye ndio Esau, kwani kule sio kudanganya? Sina wenyewe si uongo ule? Unaona? Yaani ni familia fulani ambayo ilitawaliwa na mauongo, uongo, uongo, uongo. Yamkini ni fundisho fulani ambalo unaweza usilipende sana, lakini mimi siko hapa kwa sababu ya kukupendeza wewe, ila niko hapa kukusemesha kile Roho Mtakatifu amenituma. Oh, mwana wa Mungu aliye hai, jitafakari hapo unaponisikiliza. Ni wapi upo gizani? Ni wapi upo gizani? Ni kilema kipi kimekushikilia? Je, ni cha uongo kama hivyo kina Ibrahim? Hilo ndio gereza lako. Je, ni kilema cha kila wakati unaanguka anguka kwenye uzinzi? Hilo ndio gereza lako. Je, ni wakati kila wakati unaanguka kwenye uchoyo? Hilo ndio gereza lako. Kila wakati unaanguka kwenye kiburi? Hilo ndio gereza lako. Kila wakati unaanguka kwenye hasira? Hiyo ndio gereza lako. Kila wakati unaanguka kwenye kupiga mke wako, kutukanana na mme wako mpaka mnarushiana vitu, unakusanya hadi mabegi, unasema naondoka, hilo ndio gereza lako. Kila wakati unaibuliwa na kilema cha wizi, hilo ndiyo gereza lako. Jitafakari kama muhudumu, kama mtumishi wa Mungu, ni wapi panakuangusha kila wakati? Hapo panapokuangusha kila wakati, hilo ndilo gereza lako la giza. Kila mmoja anapaswa kutafuta wa kumtoa, na hatuna mwingine wa kututoa kwenye gereza la giza ila ni Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na amenituma nisimame siku ya leo kukutangazia kila uliopo kwenye gereza la giza kama mtumishi wa Mungu, leo ni siku yako ya kutolewa, ni siku yako ya kutolewa. Oh, vilema vilivyokushikilia vitaenda kukuachia, vitaenda kukuachia. Sema amen kwa jina la Yesu. Kanda rabosha karabaseke. Angalia kile kitabu cha Waefeso, tumalizie hapa afu tuende tuombe. Waefeso ile sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 14. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 14. Upako wa Roho Mtakatifu umetushukia hapa. Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 14. Waefeso sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 14 inasema namna hii: kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa wanaoyatenda kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hata nuru hivyo husema,